Serikali imeweka kitengo hichi kihusike na mambo ya nani? Ya Waislamu. Kwa hiyo zaka ni swala la kiibada, na ambaye hakutoa apata madhambi na mali yake itapungua baraka. Na kamisheni wala haisemi kwamba lazima mutoe kwa mtutu wa bunduki mkataka msitake. Aliyesema kama mutoe mutake musitake ni Allah aliyetuumba. Sisi kuwa humuogopi Allah hutoi si shida. Shida Allah kuja kutia mkononi ndio shida hiyo. Kwa sababu ameahidiwa mengi ambao hawataki kutoa zaka watakapokufa. Na miongoni mwa athari za duniani ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazitaja, kuwa na ukame, kutokunyesha mvua. Laiti kama si wanyama, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema isingelinyesha watu wakiacha kutoa nini? Zaka. Sasa sisi tuko hapa kwenye kukumbushana, na ukumbusho wa mfaa mwenye kufanyaje? Mwenye kuamini. Na sisi sote hapa tuamini kwamba ni waumini wa Kiislamu. Sasa sisi kamisheni, kama utaileta kwetu sisi zaka, tutaifikisha kwa wanao husika. Na kama kamisheni ikifanya khiana kutokuifikisha, jukumu lako wewe mbele ya Allah lishafanyaje? Lishaondoka, wewe ushatekeleza wajibu wako. Lakini mimi niwahakikishie kwamba kamisheni haina nia ikusanye hii zaka, kamisheni waichukue wao. Kamisheni ina nia kusaidiana na jamii yetu kwa hali zetu. Serikali ina mengi yafanye, lakini serikali haiwezi kaondoa umaskini wa mtu mmoja mmoja. Itajenga barabara, itajenga hospitali, itajenga mashule, patawekwa dawa hospitali. Zaka ndio ina lengo hilo ambalo Allah ndo akasema akaeka hii zaka iwanufaishe maskini mtu mmoja mmoja. Hata wewe ukisema kwamba mimi yangu sileti kamisheni na wenyewe wenyewe, si tatizo. Tatizo sisi tunachotakiwa kusimamia ni ile zaka kufika kwa nani? Kwa walengwa basi. Wala hii haingii kwamba ni tozo mpya yaja. Hili ni swala liko enzi na enzi tangu miaka 1400 iliyopita. Hili swala la zaka lipo. Moja
Milioni 2,500,000.
milioni 25
25.
kwenye bilioni 1 mwaka mzima watoa milioni 25. Si sawa sawa ukaenda kwenye bahari ukachota hivi kwa kisoda, au ukachukua polo la sukari ukalitia kwenye bahari. Ipige bilioni 1 kwenye kodi kwa mwaka toa kiasi gani? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti baina ya kodi na zaka. Kwa hiyo zaka ni swala la kiibada. Sisi hapa tumekuja kukumbushana. Atakayeona kwamba mimi nitatekeleza kupitia kamisheni, sisi tutamwambia karibu, tuikusanye pamoja, na hata kwenda kwenye kuigawa. Hata kama yeye atasema kwamba mimi na watu wangu pahali fulani nataka nao waingie kwenye nini? Kwenye mgao, na waahidi insha Allah watafanyaje? Wataingia. Wala si hatuna nia nyingine.